بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rab, ya Rabbi inni nas'aluka bi asma'ika aljalal alladhi idha du'iyat bihi ajabat wa idha su'ilat bihi a'taita. Allahumma anta Allah la ilaha illa anta rabbal arbab wa musayyibul asbab. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kila laheri, na wale ambao wapo katika mitihani mbalimbali ya kidunia, hasa ya maradhi ambayo sasa hivi yametawala dunia, basi Allah awape subra, na vile vile Mwenyezi Mungu ajalie janga hili liweze kuondokana katika dunia nzima na dunia ikibaki kuwa salama kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tunaomba dua kwa ndugu zetu katika nchi mbalimbali dunia nzima kwa ujumla, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha mtihani huu inshallah. Ala inna nasrallahi qarib, nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa karibu. Lakini kwa kipindi hichi ambacho watu wengi wapo katika majumba yao, wapo ndani, wengine wamepunguza pirika zao kutokana na hali mbalimbali, basi ni vizuri tukaweza kupata elimu hii pana, au tukapata labda mambo haya ambayo tutakayaeleza leo, ili mradi Mwenyezi Mungu atujalie tupate uwezo wa kuweza kufuatilia kile ambacho tutakachokizungumza, halafu baada ya kukifuatilia kukitekeleza, na baada ya kukitekeleza kujua tunaweza kujitatua katika namna gani ambayo lile jambo nimelieleza. Na walilahi alhamdu kwamba tunafuatiliwa sana na tunapokea simu nyingi sana baadhi ya ndugu zetu wa sehemu mbalimbali ambao wanataka kujua haya mambo na kuweza kutambua maradhi yao, mitihani yao, na hasa katika mitihani hii ya kisihri, uchawi au uadui wa hasadi na nuksi mbalimbali na mitihani mbalimbali ambayo mwanadamu anafanyiwa. Tukumbuke kuwa mwanadamu alimpa Mwenyezi Mungu fadhila kubwa mno, akamfadhilisha juu ya viumbe, lakini hapo mwanadamu ule anajaribu kufanyiwa madhara mbalimbali. Kuna mtu anaweza akapata maradhi miaka 10 kakaa kitandani. Kuna mtu anaweza akapata mitihani miaka 20. Kuna mtu anaweza akapata matatizo katika ndoa yake, katika biashara, katika utafutaji wake, katika maisha ambayo anatafuta. Yupo anateseka katika nchi mbalimbali duniani, anahangaika kutafuta nini? Maisha. Na maisha bado hajafanikiwa, na kadri anavyotafuta basi ndo wale watu wanamzidishia matatizo juu ya matatizo, zadahu wa zadahu, wanamzidishia mitihani, kumpa mitihani mbalimbali. Na katika maudhui yetu ya leo tutakwenda kuelezea jambo kubwa ambalo watu wengi linawasumbua, na hasa wale watu ambao wapo mbali, sababu ukiwa mbali unajua kwamba labda ulihama, umefanya hijra kama alivyofanya Mtume, umetoka Maka kwenda Madina kwenda kutafuta riziki. Ina maana kama upo katika mji wa London, labda uko Marekani, labda uko Canada, labda uko Yemen, labda uko Dubai, labda uko Omani, labda uko nchi mbalimbali katika dunia, unatafuta maisha. Lakini utashangaa kwamba mtu yule anajaribu kukutengenezea mfumo fulani wa kuyaharibu maisha yako, aliyakuwa wewe upo kule na yeye yupo maeneo tofauti na wewe, lakini anafika au ana watu wake maalum ambao anawafikisha. Sasa utajiuliza watu wale anawafikisha kwa njia gani? Na ili uweze kujikinga juu ya watu wale, basi lazima unisikilize vizuri kwa makini, ili uweze kujikinga juu ya majini wanaosemeshwa, majini wanaosemeshwa na wachawi ambao wanawatumia kuwasemesha, alafu waende katika maisha yako, au waje katika sehemu ambayo ulipo, waje katika familia yako, waweze kufanya kile alichosemeshwa au kile alichoambiwa akafanya. Kwa mfano utawapa, labda katumwa aje akutie maradhi ya stroke, labda katumwa kasemeshwa yule jini aje akutie mitihani urudishwe labda katika nchi ambayo upo katika unatafuta maisha, labda umekwenda kufanya kazi labda sehemu mbalimbali, labda anajua kwamba wewe unafanya kazi sasa hivi, kwa hiyo anamtuma jini ili aje Asababishe kwamba wewe urudishwe katika utoke katika ile kazi ambayo unayo. Kwa mfano labda umeajiriwa, uondoke katika sehemu ile urudi katika maeneo ambayo umekaa. Na labda kama labda ulikuwa mgonjwa upo kitandani, jini anasemeshwa akazilishe maradhi, au anasemeshwa jini yule kwamba nenda kamuingie, ingia katika mwili wake ndani ya miaka 10, tambaa katika mwili ule ndani ya miaka 10 mpaka uhakikishe kwamba mtu yule anaweza kuondokana duniani. Na tunajua kwamba kullu nafsin dha'iqatul mauti, anayeua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wao tu wanasababisha zile sababu ndogo ndogo za kukutia madhara. Lakini mtu anaweza kuambiwa nenda katika maisha yake ya ndoa, nenda kachukue labda nywele yake, nenda kachukue labda nguo yake ya ndani, sababisha ndoa ile iweze kuwa isipate furaha, isipate mambo mazuri, isipate kuelewana. Pia hawa ni wachawi ambao tutakwenda kuelezea wale wanaosemesha majini. Hasa mtu ajikinge nao, au kusemesha majini ni jambo gani, na mtu anaposemesha majini ni mtu wa aina gani, na yule aliyesemeshewa jini akaja katika maisha yake jinsi gani ya kujikinga. Hebu niambie wewe unafanya kazi labda, kwa mfano tunatoa mfano, labda unafanya kazi Omani. Unafanya kazi Omani wewe kwamba usiku hulali, anakuja mtu anakutia mitihani, unafanya kazi wewe unapiga makelele. Kuna mtu labda yuko kuna mtu mmoja ameniambia mimi niko London, nafanya kazi London, lakini usiku napiga makelele mpaka wazungu wanashangaa, haya makelele nishapimwa vipimo vyote lakini sionekani. Kuna mtu mmoja akanitumia message ananiambia mimi niko katika nchi ya Australia, lakini ninakwenda kazini, basi nikifika pale katika maeneo ya kazi huwa kama nachanganyikiwa. Kumbe kuna kiumbe kimetumwa kimsemeshe katika hali ile ya uchawi. Ina maana kwanza tujue kwamba wanaosemesha majini ni washirikina. Wanaosemesha majini ni washirikina kwa sababu wameingia katika elimu za kujua password zao. Wamewatafuta wale majini katika maeneo ambayo wanajua maeneo yale wapo, wamekwenda kuwaomba. Na kama kawaida, kwa sababu wewe ni binadamu, lakini kwamba ukiwa mchawi hata ukienda katika maeneo ya wale majini, kwa sababu ile wanataka waipambe ile ibada ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watasemaje? Kwamba watakubali ule utumwa. Kwa hiyo wanakubali ule utumwa ili uone ile ibada yako ni nzuri na kuwadhuru wenzako katika kuwasemesha majini. Nitawapa mfano, labda mfano kama kitu kama hichi hapa. Hichi kimetengenezwa vizuri, unaona kilivyotengenezwa, lakini kinaweza kusemeshwa hichi, kikatiwa vitu ndani kikageuka jini. Jini yule akaweza kuzungumza na yule mshirikina, alafu akakiamrisha hichi kwamba kiende labda Amerika, kiende labda Dubai, kiende labda Australia, kiende labda Kenya, kiende labda Tanzania, kiende nchi yote vile. Na jini aliyekuwemo humu anakuwa jini ndani, akatii amri ya yule mchawi kwa sababu anataka kumpambia ile ibada yake. Yuadhimuna bi asma almuhabbaba, yani wachawi wameyaita majini majina mazuri. Yani mchawi kayapamba majini, kayatengeneza majini alafu akayapa majina mazuri. Wewe utakuwa subiani wa jini wa jinani wa qaatani, mwenda na wengi murudi na wengi, anampamba bi asma almuhabbaba, kwa jina la kupendeza. Lakini hapo hapo akasema, akamwita jina lingine, akamwita labda wewe utakuwa maimuni, wewe maimuni uzi wa sanda, wewe maimuni maiti, wewe mfukua mambo. Yani unampa majina tofauti bi asmaa almuhabbaba, katika majina ambayo yakupendeza, ambayo majina yale basi shetani huona yeye tayari mimi nishapewa vyeo na huyu mwanadamu, akakubali kusemeshwa na yule mtu tu, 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 nenda kwa fulani fulani wewe, alafu akaruka. Wanasema zinaitwa aksamtu. Nini maana aksamtu? Ni yale majina ambayo wanasema, mfano aksamtu alayka sayyidi bitaruni siwarawara, yani majina maalum wanakutumia wewe bwana mitaruni, nenda katika nchi fulani, labda nenda Saudia, nenda Egypt, nenda Ethiopia, amfanyie mtu huyu awe chizi, awe anapata maradhi, ahangaike, anachokitafuta hakipatikani. Wanatumia ile. Nimetoa mfano tu wa vitu kama hivi, ili mradi kuyaharibu maisha yako na kufanya maisha yako yakawa ni maisha ya dhalili kabisa. Kwa hiyo ujikinge vipi juu ya matatizo haya, au upangue vipi uchawi huu wakati anasemesha mambo yake katika kilinge chake, ili wewe uweze kupata nusra katika mji ambao upo, uweze kupata nusra katika nyumba ambayo unaishi, uweze kupata nusra katika hali mbalimbali. Kwa hiyo ni aina fulani ya kuweza kujitibu. Lakini kwamba huyu ni mtu, lazima tumuangalie kwanza huyu mtu ni mtu aina gani. Alamatu yuarifu biha sahir, mtu ambaye atakuwa ana alama hizi, basi mambo haya ndo atakuwa anayo. Lazima umjue mtu wa aina gani, mtu wa aina gani.
Anasema yumakkin liman utiya shay'an min alfirash au yadhkaraha ay alamati sihr, yani mtu anapoona katika maisha yake au katika dunia ambayo anaishi kuna alama zinamtokea, yani kuna vitu vinakutokea, basi ujue wewe ni tayari jini ameshasemeshwa aje kwako akudhuru. Kwa hiyo unahitaji ufanyiwe dua maalum ambayo nitaionyesha leo, ni dua ya kuondosha ile sihri na yule jini ambaye anasemeshwa. Wakati anasemeshwa na mchawi ili wewe akudhuru, basi kuna kinga tu nabawia, kuna tiba maalum ambayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aliifanya katika dua mbalimbali za kujikinga katika ule mtihani ambao mbalimbali. Kwa hiyo kuna alama mbalimbali ambazo nitazitaja mtu anapoziona, aidha katika dhahara, katika wazi au katika ndoto, basi ajue kwamba anasemeshwa jini aweze kumtia balaa. Na kuna jini amefika katika maisha yake, amefika nchi ambayo alipo, anataka amletee mitihani. Alama gani? Akasema wa min an-nadhar ila wajhi sahir. Jambo la kwanza, mchawi anatakiwa atizame, nadhar ila wajhi sahir, aangalie kupitia ramli au aangalie kupitia ramli ya kuandika au ramli ya kutupa. Ramli ziko nyingi za haramu. Mwenyezi Mungu anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal adlam rijsun min amali shaitan. Haka ya ulevi, kamari, ramli, kutizamia. Hasa katika kutizamia, kila mtu anatizamia anavyojua yeye. Kuna wanaotizamia kwa kete. Kule kwetu Zanzibar watu wanatizamia kwa kete, sijui bara na sehemu nyingine, lakini kule kwetu wanatizamia kwa kete au wanatumia bao. Kuna bao fulani linawekwa mchanga wa pwani alafu linaandikwa yuramisuha, wanaziangalia zile hati maalum. Hiyo ni ramli, ni haramu. Lakini kuna ramli zingine za kutumia majina yako. Kwa mfano jina lako la mama la baba, wanatumia kuangalia watakupiga katika mpigo gani, na yule jini wanayemtuma wamtume katika design gani ya kuja kukudhuru katika maisha au kukufanya wewe ukawa unapandisha mashetani kila siku, ukawa hueleweki katika aina mbalimbali. Min hanadhara ila wajhi sa'ir, wanaangalia kutumia sura. Sura ya uchawi ni ramli. Kwa hiyo anaangalia mtu huyu labda amepata maendeleo gani, tumfanyie nini katika aina mbalimbali. Fastaqaba bihi qabdan wa dhalika min athari al-kufri, basi kuangalia au kutizama kwanza ni athari kubwa ya ukafiri. Na maana mtu aliyekuwa anataka kukutumia wewe jini, aliyekuwa anapiga ramli, kwa sababu hawezi kufanya kazi ya kumtuma jini, lazima apige ramli, basi huyo amekufuru. Kwa hiyo tujue kwamba anayekutumia majini, anayekutesa kukuletea majini, hiyo nchi ambayo upo, huyo amefanya nini? Amekufuru moja kwa moja, tayari ameshakufuru, ameingia katika shirki ya kumkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyo hana imani ya Uislamu, tayari ashakufuru katika aina mbalimbali. Waliyadhu billahi, na Mwenyezi Mungu atulinde kwamba kuwa katika ukufuru huu wa kuwafanyia watu ubaya, kuwaingiza katika ramli mbalimbali. Au simaa sautahu fayadriku halan min nabaraha, au mtu ambaye anaweza kutupiwa uchawi huu wa kusemeshwa majini, huwa ataweza kusikia sauti. Sauti zinakuja za aina mbalimbali katika maeneo ambayo yupo. Kwa mfano labda uko jikoni, au labda uko chumbani kwako, au labda uko katika nyumba yako, kuna sauti zinakuja. Istimaa sautahu, kuna sauti maalum ambazo zinazokuja. Aidha sauti zile zitakuwa zinakuja katika njia ya ajabu. Umekaa unasikia, umekaa unasikia umekaa unasikia wewe, umekaa unasikia nani, Hadija, umekaa unasikia ni kuna sauti ambazo za ajabu. Na maana yule ni isti'ana, yule ni shetani ambaye tayari ashasemeshwa na bwana wake kwamba nenda katika maisha yake. Basi dalili ya kwanza kusikia sauti, baada ya dalili ya kuangalia ramli, basi dalili ya kwanza kusikia sauti inakuja katika yale maeneo ambayo unaishi. Na hili ndio linasumbua sana. Mtu anaweza kukaa hivyo akasikia nyuma sauti imemwita fulani, wewe, akakaa katika nyumba yake katulia, akasikia sauti ndani ya nyumba inamwita, au sauti ile imetoka katika ukali, yani sauti kali kwamba Hadija, hafu inakata kabisa. Yaani unashangaa, mbona kuna mtu na mume wangu, kuna mtu ananiita nje, kuna mtu ameniita, au kuna mtoto wetu anaitwa, au mbona nasikia sauti mbalimbali. Zile ni sauti ambazo zinakuja katika yule jini, kwa sababu anakuja nazo yule jini, ametumwa katika maisha yenu ayaharibu maisha yenu kutumia aina ambayo amekuja. Kwa jambo la kwanza anakuja katika sauti mbalimbali. Alafu vile vile waljinni qawluhu haythum yahamma sami'a bisautihi wa haratha min shifaiha, kwamba yule jini unaposikia ile sauti yake alipokuja pale baada ya kusemeshwa, basi hajaja labda kama kuja kukupa wewe labda shifaa, isipokuwa hapana, Amekuja kuyaharibu maisha yako na kukupa athari, tena athari iliyokuwa kubwa, ambayo athari ile utashindwa kuizuia. Sharti kuna dua uifanye, sharti kuna kitu ukifanye ili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dua hiyo lillahi alhamdu nimewafanyia watu wengi sana. Kuna watu kama nadhani wengi hata kwa hesabu siwezi kuhesabu, walikuja na mashehe, bwana, sisi tumetupiwa jini bwana, tuko huku tunahangaika na maisha, lakini tunahisi kuna jini yupo, tunafanyaje kumtoa huyu? Anaweza kutolewa jini hali ya kuwa sisi tuko mbali? Nikamwambia jini kutolewa hali ya kuwa nyinyi mko mbali inawezekana kwa 100%, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko duniani nzima. Inna fi khalqi samawati wal ardi Allahu khalaqa kulla shay'in bimiqdar, Mwenyezi Mungu ameumba dunia na ardhi na yupo katika dunia nzima. Kwa hiyo yusma wa yara, anasikia na anaona. Wewe angalia pale Nabii Musa walipokwenda katika ile makamu maalum, wale wachawi walipotupa bakora zao, Nabii Musa akahofu akasema, la, hawa wamekuja na vitu vikubwa. Lakini Mwenyezi Mungu akasema inni ara wa asma, mimi ninasikia na ninaona. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaona, na kweli nikafanya dua hii maalum, basi wallahi alazim wale majini waliweza kusondoka katika ile familia, na familia ilikuwa iko mbali, iko Uzbekistan, ni katika nchi ambayo ipo mbali kidogo ya dunia huko Uzbekistan. Lakini kweli nilifanya dua ile ndani ya siku 7, na wawili kweli yule jini baada ya kusoma ile dua inakuwa ina sharaa lahu ila sama, inapanda juu katika mbingu za arshi kutumia dua ile. Nguvu inahitajika, nguvu maalum. Kuna nguvu ambayo inaifanya katika ibada, katika swala za usiku, na kuna nguvu ambayo inatumia, kuna adhkari nabawi, zile adhkari za mitume na dua za mitume mbalimbali, basi inakuwa ina nguvu ile dua hata ule yule jini anapoambiwa, kwa mfano akisemeshwa nenda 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 kafanye vitu fulani, kamharibie kazi, mfukuze asiwe bosi tena, basi wallahi nguvu zile zinakatika kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kusikia sauti alafu kuitwa katika hali mbalimbali. Fayamizu bi khaffati muhawalati atalbisu ala almarad, yani mtu anapoona dalili hiyo ameitwa kwa jina lake, basi huyo jini ameletwa kumtia maradhi. Na maradhi yako aina nyingi sana. Kuna maradhi anaweza akapata maradhi ya kimwili, akakama labda ana matatizo labda kutetemeka mwili, akawa labda hajielewi mwili wake, akawa kila siku anamaliza vipimo hospitali, anakwenda anatizama, anapiga ultrasound, anapiga vipimo vyote, haonekani ana tatizo, lakini bado mwili wake kuna kitu kinamtembea, bado mwili wake anapata maradhi. Basi yule jini aliyetumwa hawezi kuonekana jini katika mashine hizi za wataalamu. Hakuna jini ambaye anaonekana katika Microsoft. Huo ni uwezo wa Allah, na yule ni kiumbe ameumbwa, isipokuwa tu anapenya katika mishipa yako ya mwili, anaingia katika maisha yako kutumia uchawi au kutumia uadui ambao amewekwa kwa mwanadamu. Maana mambo mawili, anaweza jini akatumwa, anaweza jini yeye mwenyewe akakuvamia wewe kupitia uadui ambao anao. Kwa hiyo ameleta athari katika yule mgonjwa, kumtia mitihani mbalimbali, biltikhadhi jasadihi, kuangamiza mwili wake, kataharaka alyadaini, kama kuangamiza hata miguu. Anaweza kuingia katika miguu akafanya wa i'madhu alainaini, na akapita katika macho yako mawili. Shetani anaweza kutumwa katika miguu, wa a'radhu bil ainaini, na akaingia katika macho yako mawili. Haya macho ambayo wewe unaingia, basi jini anaweza kuingia. Kuna watu wangapi leo wamekuwa vipofu kwa sababu ya kufanyiwa uchawi na mashetani wa kutumwa? Mtu akawa anaona vizuri, anapima miwani, anaambiwa huna matatizo, anakwenda hospitali, huna matatizo wewe, macho yako mazuri, lakini haoni, na mpaka ikatokea akapata upofu kupitia katika aina hizi za uchawi biainaini. Falyalam annahu sahib la khaira fihi, basi lazima mtu ajue kwamba mchawi hana kheri. Akiamua tu kumtuma jini akamsemesha, basi kwako wewe hakuna kheri, hapo ni shari tu za kukudondosha katika maisha ambayo wewe unaishi katika aina mbalimbali. Wa ma'a dhalika fa in hunalika alamatun ukhra, lakini kuna alama ambazo mtu ataweza kuziona dhahir, alama za dhahir kabisa. Ni mtu anayesemeshwa jini, anayetumwa jini, anaona live bila chenga kabisa kwamba kweli jini huyu katumwa kwangu, kweli jini huyu kasemeshwa kwangu mimi ili aweze kunidhuru. Alama gani tutakuja kuiona katika mada yetu hii? Annahu yatlubu almarid an yu'azzama asarahu, kwamba yule mgonjwa kadri athari zinavyopanda katika mwili wake, basi ndo anaambiwa kwamba bwana, wewe athari hii ambayo umeipata, basi lazima tufanye jambo fulani. Yani mtu mgonjwa yule anasemeshwa na yule jini aliyetumwa katika mwili wake. Sababu yule katumwa kwa uadui, lakini yule jini hujigeuza na akasema mimi nimetumwa, lakini ili wewe upone, mimi nitoke, basi nifanyie ngoma. Angalia athari nyingine hiyo ambayo wewe ushatumwa kwangu mie unitie maradhi, alafu wewe unageuka unasema ati mimi mwema, Mimi mwema, ili nitoke nifanyiwe labda ngoma ya udimbi, nifanyiwe ngoma ya mazumari, eti nipivishwe pete, eti watafute waganga, nikae nikalishwe kiti, yani nikalishwe kiti. Na maana wewe umekuja mimi kuniharibia maisha yako, alafu wewe vile nikupe kiti ukae. Na hii ndio walilofanya washirikina, wallahi alazim. Aadha Allah, Mwenyezi Mungu atunusuru kwamba mtu ana maradhi, katumiwa jini, jini kasemeshwa, kampige, kamdhuru, halafu jini kaingia. Kwa hiyo hatakiwi jini kusikilizwa. Yani anapokuja jini wa kusemeshwa, jini ambaye amemdhuru mtu hatakiwi kusikilizwa. Hapo ni kumpiga bakora moja tu ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, na dua maalum ambayo dua ile itakwenda kuondosha zile idhilali ambazo jini yule anaweza kumfanyia yule mwanadamu. Hakuna kusikilizwa. Watawallatu al-a'wami sanawati wa ta'azzama al-uluwi as-sihriya. Na mara nyingi jini wa kusemeshwa anakuwa ta'adhamtu alamatu as-sahara, anakuwa ana alama za uchawi, alafu anakuwa anachukua muda, ana take time. Yani jini wa kusemeshwa anachukua muda mrefu. Kwa sababu muda gani? Yule ambaye anamsemesha jini yule huwa anamlisha vyakula mbalimbali, anamlisha magombe, anamchinjia mambuzi, anakula hasara. Angalia wanadamu, subhanallah. Mwenyezi Mungu anatusifia sifa za Mtume, sema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Amekujieni mtume mpole kwenu kwa waumini, na ni mpole kwa waumini, ana tabia nzuri. Lakini sisi hatuna kuhurumiana leo katika maisha. Watu wameingia katika kufuru ya uchawi, tunapigana majini, na jini ambaye anasemeshwa mara nyingi hawezi kukubali mpaka umfanyie mambo yake. Ina maana mtu yule anamchinjia, anamfanyia vitu, anamfanyia ada, na jini wa kutumwa lazima apate damu, na damu yake kubwa, damu ya binadamu au damu ya mnyama, iwe damu ya mtu yoyote, ni kumfanyia madhara tu mbalimbali. Aadhana Allah min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde. Ni moja katika mtihani ambao washirikina hawa, wallahi alazim, hii sio ibada, hii sio ibada na hii sio binadamu. Na kila anayeshiriki mambo haya, basi tunamwambia leo kupita tena hii, haya mambo ya ache, mrudie Mola wako. Inna Allaha tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu anapokea watu wenye matatizo haya ambao wenye mitihani hii wakatubu kwa njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini umeangamiza familia yako? Kwa nini unawatesa watu wamekwenda kutafuta maisha? Wewe hujui kwamba wale wamekwenda kutafuta maisha wanasaidia sehemu mbalimbali, wana familia zao Afrika, wana familia zao Omani, wana familia zao Marekani, wanasaidia sehemu mbalimbali. Na mimi naona mfano mmoja. Sasa mimi naongea na watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali, wanatusaidia, semi uongo, wallahi alazim. Shekhe bwana, nimekutumia sadaka hiyo, hemsaidia na wenzio. Shekhe, nimekutumia sadaka, kituo chenu kiendelezeni. Shekhe, hasa watu wale mimi inaniumia roho, inaniuma kuona wale wanateseka kupitia uchawi huu wa kutumiwa majini, kwa sababu wale kama hawajafanikiwa wao, ina maana mimi, wewe, yule mwingine hatuwezi kufanikiwa. Yule akaenda akihamishwa kazi kupelekwa Mbeya, labda Dodoma, wapi, wewe ukamtumia majini ili apate maradhi, yule ni taifa lile linasaidia, huenda yule akasaidia katika watu mbalimbali. Lakini leo sisi tumekuwa tumeingia katika ibada hii ya kufuru, kwa tunasema tutapambana nao kila wanaotumia watu majini kwa uwezo wa Allah. Ikiwa mtu anaona klipu hii ana mitihani kusemeshwa jini lishasemeshwa lisitoke limuharibie maisha, basi wakati wake kulitafuta ili tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili jini hilo tuliondoe, ili iwe nguvu kazi kwake kwa ajili ya kujenga maisha yake na kujenga taifa lake na kujenga mustakabali wake wa maisha katika hali mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio jambo la kwanza ambayo kwamba anakuwa as-sanawat, jini wa kusemeshwa anakaa miaka mingi. Kwa nini anakaa miaka mingi? Ndio. Kwa hiyo katika hali hiyo kwamba unaweza kukaa katika maeneo mbalimbali yale katika mwili wake kupitia muda mrefu sana. Kwa hiyo uchawi wa kusemeshwa unakaa katika mwili wako muda mrefu sana, na unakuja shay'an fa shay'a, unakamata kitu kwa kitu, yani unakwenda hatua kwa hatua, ili mbali yule jini na yule mshirikina huwa anatikisa hivi, anafanya kwamba wewe nimekutuma umefanya kazi, kinajibu nimefanya kazi, sasa hivi anaumwa na mguu, sasa hivi anapanda ndege anarudi. Subhanallah, tena anapata habari kupitia vile vitu vya aina mbalimbali ambavyo anavitumia katika ile sihiri yake. Ndio maana unakaa muda mrefu. Tukasema tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua yetu hii, ili mradi Mwenyezi Mungu atupe kinga. Ina maana dua sihiri hii kuna kinga maalum ya kujitibu juu ya sihiri ya al-isti'ana, hii sihiri ya kutumishwa. Huyu ni mjini wa kichawi, kwa hiyo anatumwa katika hali ambayo nimekwenda kuieleza.
Kwa hiyo hata sara unasin mutaadhirina fi hadha al-amal al-ghamid al-hafi, mpaka mtu yule mwili wake yale maisha yake sasa yanarudi katika hali ambayo anakuwa ni hafi kabisa, hana chochote. Mara nyingi jini wa kutumwa wa kusemeshwa anapoingia katika mwili wako, basi unapata maisha mazito mno na huwezi kujiondoa isipokuwa itumike nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena nguvu kubwa ambayo nguvu ile itakwenda kumaliza ule uchawi wa aina ambayo umetumwa. Almanzil huwa ibaratun finjan, sababu hii ni manzil ya ibaratu finjani, ibara maalum. Yani huu uchawi wa siri ya kusemeshwa jini, uchawi wa ibara. Unapoona katiba zina ibara, basi wa uchawi wana ibara zao maalum ambazo huwa wanaofanya yumallu bizaiti wal khabari al-aswadi, wanatumia al khabari al-aswadi, kutumia vile vitu vyeusi. Na ndio maana ukiona mtu anatumia uchawi huu mara nyingi atataka kaniki nyeusi, atataka rubazu nyeusi, atataka manjaniki nyeusi, atataka maraibu nyeusi. Hivi vitu nakutajia ambavyo wanavitumia wao katika kutengeneza huyu jini au katika kumuunda. Sasa utashangaa anaundwaje jini huyu? Ndio wanamuunda jini, lakini hawatii roho. Roho hawawezi kuitia. Qul ruhu min amri rabbi, roho kutoka amri Allah. Wama utikum min al-ilmi illa qalil, mwasema hamjapewa elimu isipokuwa ndogo sana. Lakini wanaweza kutengeneza fremu ya majini wakatumia mti fulani, mti fulani, mti fulani. Sababu majini hata kwa miti unaunda, subhanallah, washirikina wanaunda majini kwa miti, anamuunda yule alafu anamsemesha, bwana wewe nimekuunda hapa, kazi yangu hii, nenda ukapige uhakikishe mtu huyu anarudi Dubai, kaenda kufanya kazi Omani, anarudi. Nenda kamtie matatizo, asibebe hata kile chombo cha kufanya kazi, asikoshe hata chombo, asibebe hata boksi kule aliko, asifanye kazi aina yote, na kusemesha, nenda kamdhuru yule jini anakwenda. Kwa tukasema tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kabla an yatina al-madra, kabla mitihani ya kuwa mikubwa sana, an yad'u ila rabbina, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika dua maalumu ya kubatilisha uchawi. Na dua hii inshallah ningeomba kwa yule mtu ambaye yuko mbali, sababu hii ni al-isti'ana. Dua ya jini wa mbali au ya jini wa kutupiwa ni al-isti'ana, ni dua ya kutupwa. Na kama sasa hivi kipindi hichi ambacho watu wako ndani na hata sisi ambao tunafanya shughuli hizi, mikusanyiko tumeiondoa. Kwa hiyo unaponambia shekhe, naomba na mimi sasa inshallah, hebu nifanyie dua. Kuna dua za ghaib ziko, dua za kufanyia mtu peke yake, kumwombea dua kwa uwezo wa Allah vipo, ghaib kabisa, dua unafanya kimya kimya. Dua hiyo inaweza kumsaidia mtu, kumuondoshea mtu kwa ajili yake, ukamfungia. Kuna watu mimi leo nimefunga, kama nimeanza kufunga tangu jana na leo nimefunga. Sasa kuna mtu amenipa kazi ya kumfanyia dua, yupo katika nchi moja kule inaitwa huku Holland, katika nchi ya Holland. Nimemfungia kwa ajili yake, yani hapo nimefunga kwa ajili yake, nimwambie Allah, sikia kilio changu, mtu huyu ametupiwa jini, wallahi alazim. Akifika ofisini tu karatasi hazioni, ameajiriwa kule, karatasi akitoka pale nje ya ofisi anaona, akifika ofisini haoni. Wazungu wenyewe wameshangaa. Akaniambia cheki, naambia basi nikufungie, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu tujue duniani sasa hivi imebakia vitu vitatu. Kuna karama, kuna miujiza ambayo amefanya mitume, lakini kuna karama na kuna watu aulia Allah, kuna watu wanaomba kupitia, wanajifananisha wao na mawali. Mimi lazima nijifananishe na nifuate sunna au nifuate mwenendo wa watu waliopita salafu salihina. Siwezi kujifananisha mimi na wasanii, siwezi kujifananisha mimi na mtu ambaye labda atamuasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo labudda an adhhara alfarqa baina alkarama, kuna karama ambazo zipo na kuna miujiza na kuna kukubaliwa katika dua mbalimbali. Na sisi tumefanya kazi tangu tuna miaka 6, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aina mbalimbali ya kuwafanyia watu dua, na tumefanikiwa mafanikio makubwa mno, tukatambulika dunia nzima kwa sababu ya kuombea watu dua. Kwa ningekuomba, hii ni nafasi, ni fursa adhimu kwa wewe ambaye unateswa na jini huyu wa kusemeshwa, wallahi alazim, nifate ili nikufanyie dua maalum tuweze kumdondosha huyo jini anayekufuata katika nchi yoyote duniani. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile msiache kusubscribe channel yetu hii ili tuweze kupata mafunzo haya na mafunzo mengine, na mkaingia kwenye channel hii mtakuja kupata vitu vikubwa mno, ili mradi kuondoka. Lakini tujue dua gani itafaa kupata kinga ili jini asinifate na mitihani iniondokee. Basi nikamwambia mtafute kupitia kwa WhatsApp, alafu niambie shekhe, nimeona mimi nahitaji unifanyie dua hiyo, ninateseka na huyo jini ananifuata huko nilipo, uniombee dua kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.